Tujitahidi inshallah tulale na adhkar. Ndivyo alivyolala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka wiki iliyopita nimewahi kuwaambia Mtume alipokuwa akitaka kulala alikuwa anaweka mikono yake, sema qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas na qul huwallahu, kisha anapuliza mikono yake namna hii. Akishapuliza namna hii anajipakaa mwili mzima. Alikuwa anafanya hivyo mara tatu. Baada ya hapo, kama unaijua Ayatul Kursi, unaisoma Ayatul Kursi, halafu na amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kama huzijui, maana yake tuna tofautiana viwango vya taaluma ya elimu ya dini. Kama huijui, basi qul huwallahu, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas, weka mikono yako namna hii, unasoma qul a'udhu bil falaq, qul huwallahu mara moja, qul a'udhu bil falaq mara moja, qul a'udhu bin nas mara moja, unapuliza hivi, unajipakaa mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivyo mara tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alafu na nyiradi ambazo ni rahisi sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuelekeza Mama Fatima na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, kwamba walipokwenda kuwa wamekwenda kuomba msaidizi wa kazi nyumbani, Mtume akawapa nyiradi. Unasoma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, kisha unalala. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa tayari ametuwekea sehemu za kuletea nyiradi katika miili yetu. Mwenyezi Mungu ametuumba, manake ametuleta hapa tuwe ni watu wa kuleta nyiradi. Ukiangalia mikono yako hii, unaona hapa, nadhani unaona kwenye, wataangalia vizuri kwenye kipindi itakapokuwa watu wa Darsa TV Magomeni watakavyokuwa wanaonyesha. Hizi hapa, hizi Mwenyezi Mungu ameziumba zina kazi yake. Katika Mu'jam at-Tabarani hadithi Mtume anasema sabbihna wa aqidna, sabbihna wahmidna wa aqidna bil anamil fa innahunna mustantaqat. Semeni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mtume akasema fa innahunna, hizi ni nyanda, sio nyanda za vidole, mustantaqat, zitasema, zitaongea hizi siku ya Kiyama. Ya Rabbi, alinitumia mimi kukutaja wewe, kuleta istighfar, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinitumia mimi. Zitasema hizi zitasema siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusitumie. Kama ulitumia kwa ajili ya kubeti, itasema. Alitumia kwa ajili ya mkeka, zitasema. Kwa ajili ya nini, ya kutabiri, zitasema. Sijui kwa nini ulipapasa, zitasema hizi. Ya Rabbi, huyu mimi nilipapasa, na yule naye aliyepapaswa naye atasema tulipapasana hizi. Kwa sababu Qur'ani inasema katika Surat Qaf, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq atakuwa na malaika huku nyuma, ana malaika huku nyuma tangu anatoka kaburini, anatoka tu tayari kuna malaika anamsubiri kama mtu anavyopelekwa mahakamani. Wa shahid anafufuliwa na faili lake ya matendo aliyokuwa ameyafanya. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tukithirishe sana kuleta nyiradi. Katika moja ya ugonjwa ambao umeenea sana hivi sasa, nyiradi. Kwa mfano msikiti wa Mwenye Mkuu umewekewa bango zile za nyiradi. Zile ni nyiradi ambazo tunatakiwa tuzilete ndugu zangu. Tumtaje sana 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 Allah, tufanye istighfar sana, tumswalie Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Unapomswalia Mtume unajisikia ladha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ama Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Unapomswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Dogo hilo? Dogo hilo? Sio dogo, mara 10. Sasa wewe mtaje mchezaji wako yoyote duniani, mtaje mwanasiasa wako yoyote, mtaje mtu ambaye ni mashuhuri na kiki zote, unapata madhambi tu. You are wasting your time with nothing. Walamu wanasema tadhayi waqtaka bibalash, hamna chochote. Lakini unamtaja Allah, unamtaja Rasulullah, ni ibada, ni ibada. Kwa Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuleta adhkar. Watu wema waliishi na nyiradi. Nyiradi tumeziacha hivi sasa. Tukishaswali hapa, baada ya kusali, yani watu wanaondoka, yani anategemea mimi nimuombee dua. Sawa, mimi nitakuombea dua, lakini mimi mwenyewe na tani 7 za madhambi, roli tani 7 roli nimebeba mimi Sheikh. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu.